Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe ndoto tano kwamba Mungu anataka akusafishe, akuondolee vumbi, akuondolee takataka, akuondolee kila chochote kibaya. Ndio maana anakuonesha hizi ndoto ili uchukue hatua. Inawezekana wewe hujajua, lakini nataka nikujuze ili Mungu akusaidie. Kumbuka sauti ya Bwana unapoisikiliza, ina maana Mungu anakusaidia. Ndio maana unapofuatilia Ayubu 33:14 mpaka 16, anasema anaongea na wewe kupitia ndoto na maono. Kwa anapozungumza na wewe kupitia ndoto, kupitia maono, basi kuna possibility kubwa ya kuweza kupata matokeo, kuwa mtu mkuu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu kuliko kutembea katika njia yako mwenyewe. Ndoto hizi usichukulie poa, chukua hatua haraka, kwani Mungu ana mpango mwema na mzuri kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, unapoota bahari imechafuka. Bahari kuchafuka ni ishara ya giza kwenye maisha yako. Nikiwa na maana gani? Bahari au maji mengi ni ishara ya misukosuko. Sasa kuchafuka ni ishara ya kuwa na hali mbaya zaidi. Unapoona bahari imechafuka, ina maana hatima na safari yako imepatwa misukosuko, imepata shambulio. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana kipindi kile wakina Paulo wakiwa wanaeneza Injili, walipopita baharini, bahari ilichafuka, mawimbi yakabadilika, watu wakaanza kuteketea, wakaanza kupata changamoto, lakini mwisho wa mwisho Mungu aliweza kuwaokoa. Lakini ukifuatilia vizuri pale Yesu alipokuwa amelala kwenye mtumbwi, bahari ikachafuka, mawimbi yakazidi, maji yakajaa mtumbwini, hadi wanafunzi wakaanza kulia, "Oh mwalimu, haujui kama tunaangamia?" Kwa hiyo hii ina maana gani? Ina maana kwamba ni safari yako ya maisha imepata misukosuko. Ni safari yako ya ndoa, ni safari yako ya kazi, ni safari yako ya huduma imeanza kupata michafuko na misukosuko. Unachohitaji ni kurudi mbele ya Mungu na kumwambia Mungu, naomba unisamehe kwa mabaya na dhambi zote nilizozitenda, naomba unitengenezee njia pale palipokuwa pasipokuwa na njia. Ndio maana wanafunzi wa Yesu waliweza kumrejelea Yesu, wakamlilia na akawasaidia. Ndoto ya pili ni ndoto unashangaa mawimbi yanapiga, mawimbi yanapiga, labda huko ufukweni unashangaa mawimbi yanataka kukusomba, au upo kwenye mtumbwi mawimbi yanapiga mtumbwi kutaka kukuangusha. Hizo zote ni ishara za wazi za misukosuko, changamoto, vikwazo, vizuizi kwenye safari yako ya maisha. Unachohitaji wewe ni kuzidi kuwa karibu zaidi na Mungu, kumtegemea Mungu na kumwamini na kupita katika njia ambayo amechagua yeye itakayoweza kukutengenezea uwezekano wa kutoshambuliwa na kupata majanga kwenye maisha. Ndoto ya tatu, unapoona kikombe kina damu. Kikombe kinafurika lakini ni baraka. Sasa ukiona kinafurika damu, ina maana kinafurika maangamizi. Ndio maana kikombe cha hasira cha Bwana atawanywesha, au wote waliotaka watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Kwa hiyo ni ishara ya adui sasa kutengenezea maangamizi. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Isaya 49 mstari wa 26 anakuambia, na wote waliokuonea atawalisha nyama yao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Sasa ukiona wewe sasa ndo unanywesha damu au unanyweshwa damu, ina maana adui amefanikiwa kukudhuru, adui amefanikiwa kukuchezea, adui amefanikiwa kufanya kile kitu. Ina maana ile hali ya kuweza kuzuia adui kunywa damu yake wenyewe, ina maana wewe ndo. Sasa jichunguze, kama una tabia chafu, ni mchawi, ni mshirikina, unafanya mambo machafu, unatenda dhambi, ina maana unaanza kupata madhara ya kile unachokifanya. Lakini kama ufanye hayo, ina maana ni adui anataka kufanikisha ili adhuru maisha yako. Unachohitaji ni kuomba rehema kwa Mungu. Kama unatenda dhambi, acha, lakini pia uombe rehema ili Mungu akuhurumie na aweze kukuepusha na hicho kikombe cha ghadhabu. Na kama umemwasi Mungu, ili kikombe kile kikuepuke, na kama ni maadui, basi uweze kuepuka mikono ya adui inayotaka kukuangamiza. Ndoto ya nne, unapoota bakuli lina vitu vichafu, labda ni vumbi, matope, mambo machafu, nyama chafu, vitu vilivyoharibika, ila adui anataka ule, au unashangaa wewe unataka kula juu ya hiyo bakuli au umeishika. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Safari yako ya maisha iko kwenye hatihati. Ina maana adui anataka achafue hatima yako, ndoa yako, mafanikio yako, malengo yako, nyota yako na kila kitu chako. Ina maana ni ishara adui anaandaa bakuli la giza ambalo anataka ateketeze maisha yako. Ina maana alete magonjwa, alete mateso, alete vikwazo, alete vizuizi. Ina maana kwa kila utakachokifanya au utakakokwenda au utakachokiongea kiwe ni kama matope, takataka na uchafu. Ndio maana kuna watu unashangaa kila unapoenda watu hawakupendi, kila unachokisema hakuna kinacholeta matokeo, na kila unachokiongea wanakuona wewe ndo mbaya. Ukiona hivyo, jua bakuli lako la giza limeshaandaliwa na adui kuchafua hatima ya maisha yako. Unachohitaji ni kujisafisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akutie nguvu na nuru mpya ili adui asiwe na nafasi. Lakini tano, ukiota una njaa. Njaa ni ishara ya uhitaji. Njaa unaweza uwe ni njaa ya mafanikio, ina maana huna mafanikio. Njaa ya neno la Mungu, ina maana hauko serious na Mungu. Njaa labda ya ndoa, hauna ndoa. Njaa ya matokeo mazuri, hauna matokeo mazuri. Kuwa na njaa ina maana hauko kwenye viwango vinavyotakiwa, ina maana una uhitaji, una ukosefu, una upungufu wa baraka, neema ya Mungu, kustawi, kufanikiwa. Ina maana kwa kila chochote unachokifanya hakikupi yale matokeo mazuri ambayo yanakupa neema ya Mungu. Lakini ndoto ya tano, ukiota unafukuzwa kwa upanga. Upanga ni ishara ya shambulio la kiroho linalotaka kukuangamiza. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana kwenye maandiko matakatifu, ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 12, anakuambia neno la Mungu ni upanga. Kitu upanga ni kitu kinachokata, kinachoharibu na kuteketeza kitu kingine. Kwa unapoona mtu anakukimbiza na kufukuza kwa upanga, ina maana pale upanga umetumika kama silaha ya kishetani inayotaka kuangamiza maisha yako, uhai wako, hatima yako, ndoa yako, mafanikio yako, mwanga na nuru ya maisha yako. Unachohitaji unapoota ndoto hizi, jua Mungu anataka asafishe maisha yako na kukuondolea kila chochote ambacho kimekuwa kikileta vizuizi. Unachohitaji wewe hapo ni kuanza kujirudi, kumwamini Mungu, kuacha dhambi, kuomba rehema, kusamehe waliokosea, kuishi maisha yasiyo na chuki, lakini pia kumwomba Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako aanze kukusaidia na kutembea na wewe. Lakini si hilo tu, badilisha system ya maisha yako. Ulikuwa ni mtu mchafu, mzinzi, unatenda dhambi, unafanya mambo ya ajabu, anza kuyaacha. Ulikuwa ni mtu ambaye hujawahi kumwamini Mungu, huendi kanisani, husomi neno, huwasaidii yatima wajane, wala haujitoi na ni sio mwaminifu kwenye fungu la 10. Anza kufanya yale yote ambayo yalikuwa si mwaminifu mbele ya Mungu, na Mungu ataanza kukutendea na kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Dakika hii maisha yako yafunguliwe, neema ya Mungu ikakuandame, ukawe juu siwe chini, na kila kizuizi, kila kikwazo na kila chochote kile ambacho kilikuwa kinakutenga na uwepo wa Mungu, Mungu akusaidie dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Baada ya sala hiyo fupi, basi tuma maombi yako 12. Baada ya hapo, hakikisha unatutafuta kwa ajili ya vitabu, unatutafuta kwa ajili ya ushauri, ili Mungu akusaidie juu ya ndoto, maono, hatima, Roho Mtakatifu, imani, ili utembee katika neema ya Mungu na mafanikio ya kimungu. Lakini pia mahusiano yako yana changamoto yoyote. Je, hupati ndoa? Je, ndoa yako inaenda kuvunjika? Je, una maumivu ya mapenzi? Je, kila kitu chochote unachokifanya kwenye maisha yako hakifanikiwi kwa sababu ya mahusiano? Je, unatamani kujinyonga na kujiua kwa sababu ya mahusiano? Basi usifanye hivyo, neema ya Mungu itakusaidia. Tutafute, kuna vitabu na ushauri, utafanikiwa kirahisi. Lakini pia unahitaji utajiri. Ni mtu ambaye umekuwa maskini kwa muda mrefu, unatamani kujiua kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha, hupandishwi vyeo, ufanisi kazini hakuna. Je, ni mtu ambaye unataka kuwa nyota na mtu mkubwa hapa duniani, ila hujui uanzie wapi, hujui kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Tutafute, neema ya Yesu Kristo itakusaidia katika jina la Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Shalom.